Vuuka FM, mwoyo gumurogori goi. Andi mibuka, buka, buka mabwebwe, buka, zave muzimoni, buka, uhenze kibala goi, buka, kibala chadaba, buka, tigala inyibada, buka, iretu yitu buka, buka, iretanga mazanzi, buka, iretanga bukana, buka, iretanga mikizu, buka, iretanga mageni, buka, chekoyero chitu, buka, Vuuka FM, mwoyo gumurogori goi.
Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Abirwazi bakuganaganya abenyekana babe bahana mwelekeo ku baana bitu gauleka abirwazi niko birana kandi kubugula abaana bene bara.
Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya.
Tulipwe pesa yetu, mishahara yetu ya miezi 6. Hiyo mishahara ikiingia tu pap, tunarudi kazi.
Wakuu wa posta wanataka sisi tufanye nini? Tuje kazini. Surely kwa kibinadamu, is it possible?
Mirembe. Nyinyi nashukuru kwa sababu mmeniita, mmenipatia chai, tumeweka ng'ombe kwa dip.
Babiri baziba kudurwa kusanga mbikorwa by'ukonogonya abana mu kaunti Bishiga. Abarinzire ba posta bakogoma kutulana n'eridaka kutungwa emishahara ku myeri 7. Ewizara dhubwashira kubikawo imipango jidukira kokona abakadhe kubura kukuza nibebohola.
Vuuka FM.
Ezitaka zibiri zyakokalika musaa moja umuhulizi hosi ubeage lakumwama na kandi sunde shimbi kutakonora mageni daga mu butambe.
Amageni Mbutambe na Casphine Oresi.
Ekaunti gedhi Bishiga zilako ng'ode sabwe nene dhibikorwa by'abaana abadi kuonogonywa na hanene abimili bamabugana nibo badadheka kusangizwa mudhaga. Afisa wa bana mkaunti y'Ibishiga Michael Nanjira abola bakong'ode ebikorwa 16 kweinenga dhimieri 6 jitwechi ana nede umsingili noabege umteti wa bana mkaunti y'Ibishiga Rachel Ndigiri awurande abirwazigenekana na hanene bimile mulirinda abana daba kubita kubonogonya. Omung'odi witu Olivia Musavu akurwaiza amageni daga mu butambe.
Kurondekana na Michael Nanjira nabele afisa wa makuba gabana msub-county dhibihiga nende nangwa hagati hibina 16 byene binde ibyo banora mu office mwene munde kumieri jakobeta 6 bine hagati habyo ni byakokorwa na birwazi.
Hii mambo ya defilement tumeangalia tukaona kwa muda wa miezi karibu 6 iliyopita tumekuwa na visa karibu 16 vimeripotiwa kwa ofisi, na hii inatokana na watoto ambao wazazi kidogo wamelegea, hawashughulikii sana, ama watoto wameachwa na wazazi wakongwe, vile vile hawawezi kuwamudu. Ndio wale watu ambao wana nia mbaya wanachukua nafasi kuwadhulumu watoto.
Ilikuba lirinde ni lya Rachel Dingere nabethe mula kubahabenanga amakuba gabana mu madara naborande abirwazi nibo abenekana babe nibarendanga abandu.
So tunakulolanga ku bene changamoto zinyingi mu Vihiga County kijani kibone ndi abirwazi bakuganaganya abenyekana babe bahana mwelekeo ku baana bitu gauleka abirwazi niko birana kandi kubugula abaana bene bara. Kukololanga kintu kyokutanga kitambo mwirwazi abugula omwana mpaga muhinda ni kama sitena bibuli kandi kwaleka majukumu gitu gagenyekana akokole.
Obudaka harara n'abaana kumenya n'abaguku babo niriborekanga hanenene okoromba abandu bonogonyanga abaana kubakola ibikorwa kuri byene bindi.
Ukiangalia takwimu ambazo tuko nazo, tumeangalia tukaona watoto ambao hasa wanaachwa kukaa, nimesema na wazazi wakongwe. Wazazi wakongwe namaanisha kama babu, nyanya na wazazi wako mbali, huwa wako katika ile hatari ya kutoshughulikiwa kikamilifu, kwa maana wazee ama wazazi wakongwe kidogo pia wana mambo mengi na hawana nafasi ile ya kuwalinda watoto. Na pia utapata familia ambazo baba na mama wameachana kwa muda, na hasa wamama ambao wanaacha watoto wao wadogo, wanaachia pengine wazee wa au baba, utapata wengine ni wanaenda kutafuta vibarua, hawako na nafasi ya kuwalinda.
Kalindio nibenanga abibuli kubura koreka abana babo nabuza babe nibabarendanga muriba lidukani. Kutra county libiganze Olivia Musavwa.
Vuuka FM.
Omugomo gw'abadhinziri ba omuganda gwa posta mukibara kino gwakwingira ku iridiku lya kabiri. Abadhinziri abo nibafuguma izimbegarugano mukibara kino nokulema emidenze mu bidesi nibyo bakudurura serikali kuchiribiza emitungo gyabo kweninga dhimieri 7 niberera kuba n'erimena ly'eminangano.
Huu mgomo tumeuleta kwa sababu hatujalipwa mishahara yetu ya miezi 7, na kuwa hatujalipwa pia malimbikizi yetu hawajaweza kuremit kwa muda huo wote. Na watu wameretire tangu 2015 mpaka leo hawajaweza kupata pesa zao.
Wakuu wa posta wanataka sisi tufanye nini? Tuje kazini. Surely kwa kibinadamu, is it possible? Binadamu katika hali yake kwa mahitaji atumie rasilimali zake zenye haziko akuja kazini.
Kwa wale wangali wako kazini, ninaona kuwa huko mbele ni mbaya sana, kwa vile ukiretire there is nowhere you will go because hakuna pension.
Tulipwe pesa yetu, mishahara yetu ya miezi 6. Hiyo mishahara ikiingia tu pap, tunarudi kazini.
We are going back home until he calls off the strike.
Wafanyikazi wetu wengine wameachana na wake zao, bibi wamekimbia kwa sababu ya kuwa hakuna mshahara miezi 7.
Nadho yuzara dhuvwashi mukibara kinu dhakuhana lagoluru kwa badhinziri buvwashi bagadaha ku midhinzi ne badinyiza si bazeza kuhevwe zileseni busha neba barabura kwituma ku midhinzi dhagaga kubulwa na waziri buvwashi Aden Duale hala n'omung'odi mu wizara dhuvwashi Ouma Oluga nibadinyiza serikali ejoma kugirungana iriba ly'abakadhe kukuza enenga dhabebohola.
And what we have proposed here is to establish a professional practice evaluation criteria that ensures that health workers' renewal of licenses is also tied to the outcome. So you cannot come, you are a gynecologist or a physician, you come for us to renew your license at the end of the year, but the number of deaths from the hospital that you are working at is very high. So that story must change.
We as a government, as Ministry of Health, we will use the regulator to cancel your license. I mean, if mothers are dying, your license is not important to us. And you can't run a theater using your mobile. Good doctors, healthcare workers must uphold the highest standard of professionalism, and negligence will not be tolerated going forward.
Enyenga dhadho wizara dhenedherwana obunuli mu ebema dhuvwashi dhasha rwabala kwa bandu badadhika kutumikira amabese genedhega kubitira obugadi n'okong'oda abalwadhe bandiya.
And as we were dealing with the fraud, the biggest thing we are facing in SHA is fraud. People were going, because as they were building the system, you could use your phone to register and to do a claim. So crooks were going to the church place, the mosque, the market, register people, do a fake claim. So what have we done? Now we have geo-fenced facilities. You cannot use your OTP outside 500 meters.
Vuuka FM.
Gavana we kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya abora izikura z'omuhiga 2027 zizeza kosorishiri irabarusha namoroma muri genda lyerye rwa kampeni rangi mwanachama wa DAP Kenya Seth Panyako urwanira endebe z'ububunge mkedonyo chibunge cha Malava. Natembeya aborande azeza kurorande eshiri irabarusha idakuduka nokonoru vwimili.
Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluhya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa governor, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi komboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa governor, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, mnaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election?
Na the senator wa Kakamega Boni Khalwale aborasi abege n'obuti kuzela kumkambeni Seth Panyako hata bedhe w'ichama cha UDA.
Wengine wanasikia vibaya, hata Khalwale anashikana na Natembeya, Natembeya ako kwa chama ingine inaitwa DAP na Khalwale yuko hapo. Wewe unasikia uchungu kwa sababu Waluhya wawili wameshikana, Ambao wako kwa chama moja. Mbona hausikii uchungu wakati President Ruto anashikana na Gideon Moi? Gideon Moi yako KANU, Ruto yako UDA, wote wanataka nyumba yao ya Wakalenjin itembee kama kitu kimoja. Sasa mimi nikitaka kutembea na Natembeya na Eugene Wamalwa na Jirongo tuwe kitu kimoja, mnasema sisi ni wakabila. Kwani inakuwa ukabila kama Waluhya peke yake wanashikana ama mnamaanisha nini?
Seth Panyako bora dha kwetegeka kokola abamenyi ba Malava imilenze ne baraguta izikura izi.
Sisi watu wa Malava tunazalisha bilioni 2 kila mwaka ambayo inaitwa cess. Hii cess inaenda kule Kakamega, wajamaa wanararua huko. Tunataka hiyo cess irudi hapa Malava, itengeneze barabara ndogo ndogo, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi, iweke mataa kwa hii barabara, si ndio? Bwana, mkinipeleka huko, mimi nitahakikisha hii barabara kutoka hapa kambi ya Mwanza ipite hapa mpaka Ingabira, iende mpaka Lukume, iende mpaka Mtuma, irudi kwenda Samiti na ingine iende na Baholo. Tutahakikisha hii barabara imewekwa nini? Lami.
Kometa kugeneraga ndio batuji ng'ombe mu wadi ya Kabras dhibugwi mukedonye shibunge cha Malava mu kaunti ya Kakamega bakonora obukoni bwa shimbe kuturako omukonani wa shimbe wa omwamishi Faruk Kibet n'abolande bakolomba obugirung'anyi bwa idipu dhizi ng'ombe dhali dhahanwa kweninga dhi imihiga 6 idipu dhethwezeza kokona bali mihiga ruhizi 6,000. Faruku abora eminangano gye bakubitiramu bakugitwekiza na izi ng'ombe zyabo ziziza kuba muli baligasu.
Mulembe. Nyinyi mnashukuru kwa sababu mmeniita, mmenipatia chai, tumeweka ng'ombe kwa dip. Mimi nataka niwaambie wakulima hapa, kwa siku mwezi huu mtaweka ng'ombe yenu bila kulipa kitu chochote. Kila Tuesday mnahakikisha ng'ombe ni free. Hebu sema free.
Faruku Kibet dhakutumikira obwithangu bwene dhubukunada David Ndakwa.
Alafu mtapigia Ndakwa. Akimaliza kuapishwa kama mbunge arudi hapa ama asirudi? Leo ni yeye ama sio yeye? Mimi nataka muweke mkono namna hii niangalie kama watu mmeamua. Malava oye! Mimi nataka niseme ya kwamba nimeshukuru. Mimi nimeona nyuso ya maendeleo. Nauliza Ndakwa tufufue hii dip. Hii dip nitawasaidia huyu MCA wenu, tutoe hii mabati, tengeneze ikuwe mzuri.
Na the David Ndakwa naraga koretera abamenye ba Malava obuzirili.
Mimi nataka kuambia nikiwa na microphone nikiomba kura yangu kufikia tarehe 27 mwezi wa 11, mimi nitapika siasa ya sera. Siasa yangu haitakuwa ya matusi, siasa yangu haitakuwa ya kupikana, siasa yangu haitakuwa ya kutoa damu, siasa yangu haitakuwa ya propaganda, na sitatacha wale nimesimama nao, kwa sababu mimi nitasema mbele yako, wewe ndio unataka kuniandika, nijieleze mimi mwenyewe.
Ewizara zingendo dhakomana endege igwiri zimbega zya Simba Ngoleni mkaunti ya Kwale nokwita abandu 11 kuba dhubukiranyi na nidha Mombasa Air Safari. Maripoti gabura endege igwi kutulana nirigotiza ili moroma n'ovwimili bw'endege kuzisa 2:65 lwaezezanji Masai Mara. Eserikali dhakutangiza obutunyizi dhagane kurondekana na enguba kutoka ku muganda gw'ebibara by'izingendo z'ezindege ICAO komana ekibone cha amadulwa g'ezindege. Omwamishi w'ekibarakiro William Ruto dhakoteba abamenyi babeyage n'ezibundu chihambeta n'amarago mu kaunti ya Baringo kugarukiza serikali nikiri kutanga omuthinzi gw'okutumikira ezinguru. Namuloma Kabarnet mu kaunti thenere. Omwami Ruto abura ekuduka eninga dhino abandu bakugarukiza ezibundu chizimya 6. Nathe waziri w'obuvendi bw'omugate Kipchumba Murkomen nadiniza engoba dh'omwami Ruto nabura bazeeza kubabugula amarago n'okutumikira ezinguru kubabura kuchuriza ezibundu chizyo. Vincent Afande Namenge.
Okhulondokhana nende itaarifa ye serikali okhula isaino endi netsibunduki 602 etsia majangili kamale khukalusya muserikali.
Tayari wamerudisha bunduki 600 na bado kuna wengine wako na bunduki, na nimewapatia ilani warudishe bunduki mapema. Wasiporudisha bunduki, mtu asiniulize maswali mingi.
Kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki, hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime. Wale wamebaki.
Jitokeze. Tuko na shida kidogo tu hapo Kainuk kwa hii Kerio Valley. Tumefika stage ya kuondoa bunduki kwa mikono ya wananchi. Kwa Kerio Valley region yote hapa tumetoa bunduki 602 kwa mikono ya wananchi.
Waziri Murkomen nabola mbu ebitisho by'obukosefu bw'obusalama okhurula mu bonde lya Kerio Valley serikali yamalire.
Kerio Valley mzima imebadilika, amani imetokea, wanafunzi wamerudi kwa mashule ambayo imefungwa.
Nimepatia amri huyu Kipchumba Murkomen, nimemwambia mpaka bunduki yote iwe katika mikono ya serikali. Mwananchi, hakuna ruhusa ya mwananchi kutembea na bunduki ambaye ni bunduki haina leseni ya kuumiza watu wengine, kuleta ukosefu wa usalama.
Omuruchi William Ruto namedakho khubola mbu khulwo muda mrefu ebifwabi byobukosefu bwobusalama mwikaunti ya Baringo byaberewo na sasa ni bikha bya serikali okhuwangamizia majangili ako.
Mambo ya majangili na bandits, na mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo mambo ya majangili na bandits. And I want to promise you, hawa watu wa kuiba ng'ombe hapa na bunduki kidogo kidogo, hawa watu nitawasort out completely.
Murkomen abolile mbu okhulondokhana nende taarifa ya kijasusi maeneo mangi kafisire tsibunduki, nafafanua mbu operesheni yobusalama ikholekhanga khulwa isaino endi ni ya kisasa okhuhakikisha mbu bamanyire okhutambua amajangili ako kali.
Sehemu ya Soimosoi, sehemu ya Silale, sehemu hizi zote ambao bado tuko na bunduki, we will make sure that bunduki zote zinatoka kwa mikono ya wananchi. Na hatufanyi ile ya zamani yenye jeshi ilikuwa inafika inapiga wamama, inapiga wazee, inapiga watoto. Hapana, we are doing intelligence led operation yenye serikali inajua bunduki iko na nani na anakaa wapi, analala wapi, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe, amenunua saa ngapi, ameuzia nani, na tunaenda direct kwa huyo mtu na kufanyia yeye kazi yake ambayo inafaa kufanya. Mambo ni mangapi?
Murkomen nawaonya abalia abakulanga etsing'ombe tsiobwifi.
Kama wewe unanunua ng'ombe yenye unajua imeibwa, kama wewe unatafuta risasi unawapelekea majangili wapige watu, peleka kwa chief yako, kwa OCS. Ukingojea ile ya tatu, shauri yako.
Neripotira Macheni Radio efwe khurula mwikaunti ya Nairobi, nesie Vincent Afande.
Na nzini Casphine Oresi ni wako tuwekizira mageni dhaga mbutambe zela kuliza umwodho gw'Omurogori.
Dhago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM 95.4 FM, Umwoyo gw'Omurogori.